E bwana, bungeni kimeumana tena, vurugu vurugu vurugu, kimenuka kimenuka sana. E bwana, taarifa iliyotufikia sasa hivi ni kwamba kimewaka bungeni kama unavyoona, kama utakavyoona hapa. Bashe amsha dude, Bashe amsha dude, bunge la tikisika, bunge la vurugika, yani ni pata shika, nguo kuchanika. E bwana, embu angalia mpaka mwisho, sitaki kukumalizia uhondo, lakini unaweza kushtuka hadi ukazimia kwa jinsi ambavyo kuna tukio kubwa linaenda kutokea hapa mbele. E bwana, embu angalia mpaka mwisho.
Hili, Mheshimiwa Naibu Spika, it's very danger kwenye capacity zetu tunaposimama mbele ya bunge tukufu na sisi ndio tunaowakilisha wananchi, tunapata airtime and then we send a negative message and misleading information. Mheshimiwa Naibu Spika, trend ya bei ya fertilizer duniani, na mimi nimeamua niongee hapa. Kuna hoja inasemwa, kwa nini Rwanda, kwa nini Malawi, kwa nini Zambia bei ya mbolea iko chini? Nataka niwapeni statistics za bajeti ya Rwanda mwaka huu. Rwanda for the last 10 years amekuwa akisubsidize input yake, hasa mbolea, kwa support ya World Bank, WFP, FAO na wengine. Mwaka huu wa fedha Rwanda inatumia dola milioni 15 kutoa ruzuku ya mbolea. Ni sawasawa na asilimia 11.7 ya bajeti nzima ya kilimo ya Rwanda. Malawi anatumia dola milioni 131 kusubsidize mbolea. Ni sawasawa na asilimia 44 ya bajeti nzima ya Malawi. Zambia ana subsidize mbolea by 30%. Tena Zambia package yake ya subsidy ni mbolea na mbegu. Tumeanza kuchukua hatua. Tutatumia bilioni 150 kuanzia tarehe 1.
Mheshimiwa Bashe, kidogo kisubiri. Mheshimiwa, hapa tunazungumza vitu very serious na kurukia rukia maneno ni nje ya utaratibu wa kibunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme haya mambo kwa uwazi na with respect nijibu hoja categorically ya Mheshimiwa Mpina. He has been a minister katika serikali. It's very danger kwenye capacity ya mtu ambaye ni mbunge wa muda mrefu, amekuwa naibu waziri, amekuwa waziri, kusimama bungeni kupresent issue ambayo totally he is misleading the public. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mbolea duniani sio jambo la kuficha. Ni jambo liko kwenye public domain. Is a commodity like any other commodity. Hata ukigugo unazipata taarifa za bei ya mbolea duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nimechukua source yangu, hiyo ni taarifa ya World Bank, a reputable organization. Bei ya mbolea Machi mwaka 2018 DAP ilikuwa dola 549. FOB rate and average price today ni dola 948. Urea dola 134, leo ni dola 723. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sio jambo la siri, liko wazi, halifichwi. Na mimi nataka nipitie mbele ya bunge lako nimuombe Mheshimiwa Mpina, kama ana sosi yoyote ya kunipatia mbolea ya bei rahisi, aje nampa mkataba wa tani 400,000 zote aniletee. Duniani kote wana subsidize, na mimi nataka niwaambie, tusipotoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi hii, tutakuwa tunawaonea, tunawaumiza na hatuwatendei haki na hatulitakii taifa letu uhai. Mheshimiwa Spika, tusifanye siasa kwenye mambo hatari. Hii siasa Ndiyo imeua kitalu cha mbegu cha pamba katika jimbo lake. Na waomba, mimi ni very open na I'm ready to bear any cost. This is what I believe. Lazima tutoe ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa nchi. Lakini serikali haijaishia hapo kwenye kudesign ruzuku. Tumeamua kufufua kampuni yetu ya TFC. Nowhere in the world serikali tu, hii dhana ya kwamba serikali cannot trade ni dhana iliyopitwa na wakati. Serikali itatrade kwa sababu mbili. Moja, ku make profit when it is necessary, lakini mbili, kusubsidize na kustabilize. Ndio maana tunanunua na kuuza. Sasa tumeamua kuifufua TFC, tumeipa mtaji wa bilioni 6 na tutaipa guarantee iende ikanunue mbolea kwenye soko la dunia, ije hapa iweze kushindana na private companies. Na kama tuta subsidize lazima tuwe na mkono wetu. Ndio maana kwenye hotuba nimesema subsidy mechanism ya Wizara ya Kilimo safari hii tutawapa priority wazalishaji wa ndani. And we will do this. Kuna siku zote hofu watu wataiba. Halafu kuna dhana moja hatari sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kuwaita wafanyabiashara wezi. Kwani hakuna civil servant wezi nchi hii? Big scandals zilizofanywa humu ndani hazijahusisha civil servants. Why we call our private sector every day wezi kwenye nchi hii? Mtu wa sekta binafsi haibi peke yake, lazima awe na mtu wa serikali waibe naye. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nataka niiambie private sector iliyoko kwenye kilimo, I will protect you kama navyomprotect mkulima wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna majadiliano hapa yamesema kuhusu ushirika. Nataka niwaambie hivi, na mimi nataka nimwambie ndugu yangu Sanga, mazao yote yanayopitia mfumo wa ushirika hayana lumbesa. Ili kumlinda mkulima, wakulima hawa wadogo wadogo, ni lazima tuujenge ushirika. Na mimi nataka niwaambie wanaushirika, wanaushirika wapo wanaoiba, lakini hatutoufuta ushirika kwa sababu kuna wezi. Tutashughulika na wezi wakati tunaendelea kuujenga ushirika. Tunazo success stories za ushirika, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunazo success stories za ushirika, Mheshimiwa Naibu Spika. Zipo. Ushirika ulikufa because the country decided kwenda kwenye wrong approach ya privatization. Ndio ukweli huo, na mimi hiyo ndio naamini. Leo tumefufua ginneries. Tunafanya Chato, they are making profit. Tunayo Mbogwe ya Mheshimiwa Maganga, mwaka huu imepata profit na tumeifufua mwaka jana, na nikuhakikishie tunawapa 13 billion ya kwenda kununua pamba. Tumefufua Kaku, tunaenda kufufua Shireku Sola, tunaenda kufufua Nyanza, tunaenda kufufua Manawa, tunaenda kufufua Sola, tunaenda kufufua Lugulu, tunaenda kufufua jineri ya Serengeti, ya Sengerema kwa Mheshimiwa Tabasamu. Mheshimiwa Naibu Spika,